Tumekuwa na tatizo la utawala nchi hii tangu uhuru, na tatizo lenyewe liko hivi: mamlaka yote ya nchi hii yamewekwa kwenye mtu huyu huyu. Ni nani huyo? Rais. Rais sio jiwe peke yake, yalianza na Nyerere. Tuwe wa kweli, sawa sawa. Mamlaka yote ya nchi yamewekwa kwenye mtu huyu mmoja. Yeye ndiye anayeamua kitu gani kipelekwe bungeni kikajadiliwe na wabunge. Ni rais ndiye anayeamua, ni yeye ndiye anayeamua bajeti ya Njombe iweje. Asipoamua rais, bajeti ya Njombe haipo. Ni yeye anayeamua mapolisi hawa hawa wanaotukataza kufanya mkutano walipwe nyongeza za mishahara au wasilipwe. Ni rais, ni yeye anayeamua nani afungwe na nani asifungwe. Mnanipata? Nchi yetu imejengwa kwenye msingi wa madaraka na mamlaka ya rais, na rais huyu hagusiki, hagusiki. Ndio maana kuna mahali, sijui kama ni hapa au ni Mafinga, kuna mkuu wa wilaya amechangisha wafanyabiashara ambao shilingi milioni 800 amezitia mfukoni. Hakuna mtu anayediriki kuuliza, kwa sababu mkuu wa wilaya ni mwakilishi wa rais wilayani. Rais hagusiki. Ndio maana hivi, nani anayeamua huu msitu wa Sao Hill nani akate mbao? Kigwangalla, sio waziri? Waziri amewekwa na nani? Na rais. Msitu huko Njombe, huko Mufindi, huko Mafinga, wanaoamua nani achume mali pale wako Dar es Salaam, kwa sababu ya mfumo wa utawala ambao tumeujenga miaka yote hii tangu mwaka 62. Ilianza mwaka 62. Mnanipata? Sasa matokeo yake ni haya. Matokeo yake ni kwamba ili upate bajeti ya shule Njombe, Makambako, lazima rais aamue. Asipoamua yeye, hela haiji hapo. Sijui kama mnanielewa. Nimesikia mbunge anasema kuna mambo fulani fulani ameahidi watayafanya. Kaka, nikwambie, tusipotatua hili tatizo la huyu rais, hutaweza kufanya hayo unayoyasema.